Karibu sana katika ibada ya leo na Mungu akubariki sana. Majina yangu kama kawaida naitwa Daktari Paul Thomas Nyabagaka, mtumwa wa Kristo Yesu. Isaya 52 mstari wa 13. Biblia inasema, tazama mtumishi wangu atatenda kwa busara, atatukuzwa na kuinuliwa juu, naye atakuwa juu sana. Nirudie tena ndugu msikilizaji. Biblia inasema, tazama mtumishi wangu atatenda kwa busara, atatukuzwa na kuinuliwa juu, naye atakuwa juu sana. Mwaka wa 2023 ni mwaka wa kuinuliwa kwako. Na ili Mungu aweze kukuinua juu, kuna mambo makubwa ya kufanya. Jambo kubwa la kufanya kama mtumishi wa Mungu, unapaswa utende kwa busara. Hapo ndipo nataka nizungumze na wewe namna ya kutenda kwa busara. Naamini wazi ya kwamba mwaka huu 2023 ukitenda kwa busara, matokeo yake Biblia inasema utainuliwa. Matokeo yake utatukuzwa. Matokeo yake Bwana ataonekana akikufanikisha katika kila mpango na katika kila jambo unaloliendelea. Kazi kubwa ya kufanya ni kutenda kwa busara. Nitazungumza busara maana yake nini ili utende kwa busara. Maana tusije tukasema tu kwamba utende kwa busara mtumishi wa Mungu utainuliwa. Wakati mwingine busara unaweza ukawa usijue maana yake ni nini. Lakini ukisoma tafsiri ya Habari Njema inasema Isaya 52 mstari wa 13, tafsiri ya Habari Njema inasema Mungu asema hivi, mtumishi wangu atafanikiwa, atatukuzwa na kupewa cheo, atapata heshima kuu. Hivyo ndivyo tafsiri ya Habari Njema inavyosema kwamba Mungu asema hivi, mtumishi wangu atafanikiwa, atatukuzwa na kupewa cheo, atapata heshima kuu. Tafsiri ya neno inasema, tazama mtumishi wangu atatenda kwa hekima, atatukuzwa na kuinuliwa juu na kukwezwa sana. Kumbe kuna kanuni ili uweze kuinuliwa, kama tunavyosema au nilivyotangaza, mwaka huu ni mwaka wa kuinuliwa. Ni lazima utende kwa busara, ni lazima utende kwa hekima. Kwa hiyo nitazungumza na wewe hekima na busara ni nini, maana ndivyo vitakavyokuongoza kupata matokeo, kupata majibu ya maisha yako mwaka huu 2023. Yaani kuinuliwa na kutukuzwa na kuwekwa juu sana ni halali yako, lakini lazima utende kwa busara na utende kwa hekima. Hayo ndio mambo unayotaka kuyazungumza na wewe. Amplified Bible inasema, beyond my servant shall deal wisely and shall prosper. He shall be extended and exalted and shall stand very high. Utainuliwa juu sana, lakini bado hata Amplified Bible anasema utafanya kwa hekima. Kwa hiyo lazima utende kwa hekima. Anasema deal wisely, ufanye kwa hekima. Ukisoma katika tafsiri ya Kiebrania ina maneno machache sana. Tafsiri ya Kiebrania inasema Abed Wakar Rum na Wasahar Medot Gaha. Unaona, anazungumza maneno machache, Abed Wakar Rum na Wasaha Meod Gahad, kwamba mtumishi wa Bwana atatenda kwa busara, na atakapotenda kwa busara Bwana atamuinua. Sasa hapa lazima tuangalie mambo mawili, haswa tuangalie busara na tuweze kuangalia hekima ni nini. Tunapozungumzia neno busara, maana yake ni akili au uelevu unaomwezesha mtu kufikiria na kuamua kutenda jambo linalofaa. Kwa hiyo tunapozungumzia busara ni ile hali ya akili ambayo inakuwa na uelevu wa kufikiri na kutenda vizuri.
Kwa hiyo ili uweze kuyapata mafanikio makubwa mwaka 2023 lazima utende kwa busara. Busara tafsiri yake ni nzuri sana, ni akili. Lazima utumie akili au uelevu wa kuweza kufikiri na kuamua. Kwa hiyo kuna mambo ambayo mwaka huu lazima uyafikirie sana, uyachakate kwenye ubongo wako kufikiri, alafu uyaamue, uyatende, alafu matokeo yake Bwana atakuinua sana. Natangaza kwamba mwaka huu ni mwaka wa kuinuliwa. Kanisa la EAGT Mlima wa Baraka tumeamua kuutangaza mwaka huu rasmi kwamba ni mwaka wa kuinuliwa. Kwa hiyo hata wewe mgeni ambaye umetutembelea siku ya leo katika ibada ya leo, napenda niseme tu kwamba huu ni mwaka wa kuinuliwa kwako. Na mtu yoyote ambaye ananisikia kwa njia yoyote ile, kwa mitandao yoyote ya kijamii, YouTube na sehemu mbalimbali, jua kwamba mwaka huu ni mwaka wa kuinuliwa. Ili uweze kuinuliwa, Biblia inakuita mtumishi wake, yani mtu wa Mungu. Kwa nini unaitwa mtumishi wa Mungu? Naposema mtumishi wangu, unaweza ukajiuliza sasa mimi sio labda mchungaji, sio kasisi, na kuwaje mtumishi wa Mungu? Neno mtumishi wa Mungu linakuja hivi: umeumbwa kwa kusudi la Mungu. Mungu ndio amekuleta hapa duniani, na alipokuleta hapa duniani amekuleta kama mtumishi wake. Maana haukujiumba mwenyewe, umeletwa na Mungu hapa ili umtumikie Mungu. Maadamu uko duniani kutimiza makusudi ya Mungu, basi wewe ni mtumishi wa Mungu. Sasa chochote unachokifikiria na kutenda, lazima utende kwa uweredi, utende kwa busara, ili uweze kupata matokeo chanya katika maisha yako mwaka huu. Na amesema tafsiri nzuri ni kwamba utende kwa hekima. Habari njema amesema utende kwa hekima. Hekima bado ni akili au busara au maarifa yanayopatikana kutokana na uzoefu wa muda mrefu. Kwa unapozungumzia hekima ni akili au busara na maarifa ambayo yanapatikana kutokana na uzoefu wa muda mrefu. Ni sawa na kusema kwamba inakuwa kama falsafa ya maisha, kanuni ambayo unaweza ukatumia. Kanuni ni jambo ambalo utalitumia mara kwa mara katika maisha. Sasa kanuni hiyo ndio itakufanya uwe na matokeo makubwa sana. Kwa hiyo nachotaka kuzungumza katika ibada ya leo, mtumishi wa Mungu unayenisikiliza, ambaye maandiko matakatifu yamesha kuita mtumishi wa Mungu, lazima utende kwa busara ili uweze kupata matokeo mazuri. Ukisoma katika Mithali sura ya kwanza mstari wa 7, Biblia inasema Biblia inazungumzia juu ya chanzo cha maarifa. Chanzo cha maarifa huja kutokana na kumcha. Kumcha Mungu ndio chanzo cha maarifa. Sasa ukiangalia tafsiri ya neno zuri falsafa, falsafa ni elimu ya asili. Elimu ya asili maana yake ni kile ambacho mtu amejifunza kupitia maisha ya ukuaji wake. Labda umetoka kwa wazazi, kwa jamii ambayo mtu amekuwa anaishi, anaona wanafanya hivi, matokeo yanakuwa hivi. Kwa hiyo hiyo imekuwa sehemu ya maisha ya mtu, kwa sababu imekuwa kanuni, basi inaitwa falsafa. Sasa falsafa utaona wazi kwamba ni elimu ya asili. Sasa mwandishi wa kitabu cha Mithali anasema kumcha Bwana ndiyo chanzo cha maarifa. Maana yake hiyo elimu ya asili mwanzo wake unasababishwa na kumcha Bwana. Ukimcha Bwana utatembea vizuri, ukimcha Bwana utawaza vizuri, ukimcha Bwana utaamua vizuri. Na kwa sababu busara ni namna ambavyo mtu anatumia akili katika kuamua kufanya mambo, utaona wazi ya kwamba basi kumcha Bwana ni jambo kubwa litakalo kuongoza kupata matokeo mazuri katika maisha yako. Kwa hiyo niseme nini? Nirudi tu moja kwa moja kwamba nikusii mtumishi wa Mungu, tunapoanza mwaka wa 2023, jambo kubwa la msingi umche Bwana. Tembea njia zako katika Bwana, ziweke njia zako ziwe vizuri, maisha yako yawe vizuri, muelekee Bwana. Usiwe na maisha ya kona kona, mawazo yako yote mkabidhi Bwana. Utaona mafanikio yatakuwa makubwa sana, kwa sababu utaona kuinuliwa na kutukuzwa. Maandiko matakatifu yanasema utatukuzwa, utawekwa mahali pa juu sana, kwa sababu Mungu anawatukuza na kuwainua wale wamchao Bwana. Kwa matokeo ya kuinuliwa kwetu hayaji ghafla. Matokeo ya kuinuliwa kwetu ni mchakato. Mchakato ni namna ambavyo tunaenenda Katika hali nzima ya kumcha Bwana katika maisha yetu ya kila siku. Kama nilivyosema, kumcha Bwana sio tukio linalotokea ghafla. Kumcha Bwana ni maisha endelevu ambayo mtu anayaishi. Ndugu msikilizaji na mpendwa ambaye umehudhuria katika ibada hii ya leo nzuri sana, tunapokwenda kuanza mwaka 2023, tumetangaza rasmi na nitangaze tena, ni mwaka wa kuinuliwa kwako. Na Mungu ili aweze kukuinua anataka utende kwa busara, uishi kwa busara. Kama nilivyotoa tafsiri, busara ni ari ya kufikiri na kufanya vizuri kwa weledi. Maisha yako unapokuwa unafikiri juu ya kesho, lazima ufikiri vizuri na utende vizuri. Kama nilivyosema hapo awali, kuna mambo makubwa matatu ambayo niyarudie na kuyawekea msingi. Jambo kubwa la kwanza, lazima tumshukuru Mungu aliyetujalia tena kutupa mwaka mwingine huu. Ni zawadi kubwa ambayo Mungu ametujalia kupata mwaka 2023. Jambo kubwa sana hilo. Jambo la pili, ni lazima tufanye tathmini, tuangalie namna tulivyoishi mwaka uliopita. Tumeishi kwa makosa ya namna gani? Tusirudie makosa mengine. Tathmini inatupa nafasi ya kufanya vizuri zaidi kwa kujikosoa kwa yale ambayo hatukufanya vizuri kwa wakati uliopita. Lakini jambo kubwa na la msingi litakalotupa matokeo mazuri ni kuweka mipango sasa ya mwaka 2023, ni kuweka malengo. Maandiko matakatifu yanasema katika kitabu cha Mithali sura ile ya 29 na mstari wa 18 kwamba pasipo maono watu huangamia, pasipo maono. Lakini habari njema anasema pasipo maono ya kinabii watu hukosa nidhamu. Tunapoanza mwaka, ili kutenda kwa busara, ni lazima kuwe na mipango ambayo unaikusudia kuifanya mwaka 2023. Maono ni picha kubwa mawazoni mwa yale ambayo unayakusudia kuyafanya mwaka 2023. Maono ni lazima yaandikike. Uandike mambo na kusudia kufanya 1, 2, 3. Na maono ni lazima yaguse maeneo yote ya maisha yako. Nataka kuzungumza nini? Nataka kuzungumza kwamba maono ni lazima yaguse maisha ya kawaida. Kwa maisha yako ya kawaida unakusudia kufanya nini? Maono ni lazima yaguse maisha yako ya kiroho. Unakusudia kuwa mtu wa namna gani kiroho? Kumtumikia Mungu katika viwango vya namna gani kiroho? Lakini maono pia ni lazima yaende mbali zaidi, yaguse maisha yako ya nafsi yako. Unakusudia kupanua ufahamu wako, kujipanua katika kiwango chako cha elimu na kumjua Mungu kwa namna gani? Kwa sababu vitu vitatu hivi vinaendana pamoja, yaani roho, mwili na nafsi. Mwili wako unalishwa na mipango ya maisha ya kawaida. Roho yako inalishwa na mipango ya maisha ya kiroho. Nafsi yako inalishwa na mipango ya maisha yako ya ufahamu. Kwa hiyo mambo yote haya matatu ni lazima uyakusudie, kwamba unakusudia kufika wapi. Kama nilivyosema hapo awali wakati naanza, kitabu cha Ayubu sura ile ya 22 mstari wa 28, Biblia inasema utakusudia jambo nalo litatekelezeka, au nalo litafanyika, nalo litatimia, litathibitika. Habari njema inasema chochote utakachoamua kitafanyika. Kwa hiyo kinachosubiriwa ni maamuzi yako. Unataka uwe mtu wa namna gani? Amua. Unataka ufikie wapi? Amua. Unataka upate matokeo gani? Amua. Pasipo kufanya maamuzi yoyote, hautapata matokeo yoyote. Matokeo yanategemea maamuzi yako. Mara zote nakumbuka kwamba rafiki yangu Bishop Mpemba alikuwa anapenda kusema kwamba vitu vizuri havijireti, mambo mazuri hayajireti yenyewe, yanasababishwa kutokea. Kwa hiyo ni lazima ukusudie jambo, alafu utaona matokeo yake yanakuja. Na usipokusudia jambo hakuna kitakachotokea. Usipopanga, maana yake haujapanga kufanya chochote. Kushindwa kupanga ni kupanga kushindwa kufanya jambo lolote. Kwa hiyo ni vizuri ukusudie jambo, upange jambo gani unakusudia kufanya. Mara nyingi wanasema unapoanza mwaka bila mipango ni sawa na mtu aliyefumaniwa, aliyekutulizwa. Ghafla amekutwa hajajiandaa chochote, ndio hajaamka, hajavaa. Sasa anakuwa ni kitu cha ajabu sana, hawezi kufanya jambo lolote maana amekutulizwa. Sasa na wewe mwaka huu usikukutulize. Hata kama umeanza mwaka kwa bahati mbaya, tayari tarehe zimekwenda sasa, umeshatoka tarehe 1, 2, 3. Sasa kusudia jambo, tulia, alafu waza, alafu fikiria kwamba sasa mwaka huu Na kusudia kufanya nini? Jambo gani ambalo nitalifanya mwaka huu? Hilo jambo liandike, alafu liwekee utaratibu, mipango utakavyolitekeleza. Jiambie kwamba sasa nitatekeleza kuanzia 1, 2, 3. Mungu atakuwezesha. Anasema yeye atakufanikisha ili uyaone yale matokeo mazuri katika hilo ambalo umelikusudia. Hilo ndio jambo pekee ambalo ningependa kuweka msisitizo. Biblia inasema Bwana atakuinua, lakini kuinuliwa ni matokeo. Kuinuliwa sio tendo la ghafla binvu, sio tendo la bahati, ni matokeo ya wewe kutenda kwa busara. Maana maandiko yamesema mtumishi wangu atatenda kwa busara. Matokeo ni kwamba utatukuzwa. Kwa kila jambo utakalolifanya mwaka huu, unalokusudia kulifanya, fanya kwa busara, fanya kwa uweredi, fanya kwa kutumia akili, fanya kwa namna ambavyo kwa uwezo wa kufikiri vizuri. Usifanye jambo kwa kukurupuka. Kabla ya kufanya jambo, jiulize, hivi ninavyotaka kufanya jambo hili, matokeo yake yatakuwaje? Je, matokeo yake yataleta madhara na ya namna gani au faida namna gani? Ukianza kuona kwamba matokeo yake yatakuwa na madhara, sitisha kufanya. Fanya jambo ambalo litaleta matokeo chanya. Kwa hiyo matokeo chanya yatasababishwa na wewe ulivyoamua kufanya. Kwa hiyo si kwamba tu ya matokeo yatakuja bila wewe kufikiria au bila wewe kupanga. Matokeo yatasababishwa na kile ulichofikiri na kile ulichopanga kufanya. Naamini wazi ya kwamba Bwana atakwenda kukufanikisha mwaka huu, kwa sababu tumeutangaza kwa ujasiri wote, ni mwaka wa kuinuliwa kwako, na atakaye kwenda kukuinua ni Mungu mwenyewe. Wewe zifuate njia za Bwana, zifuate kanuni za maisha. Kanuni za maisha ni lazima uwatendee watu vizuri. Biblia inasema kwamba watendee watu wote mema, haswa zaidi sana jamii ya wale watu waaminio, yani wale watu wa imani yako. Usifanye vibaya, usimfanyie mtu yote vibaya, kwa sababu ukitaka mambo yaharibike ni pale unapowatendea watu vibaya. Kwa sababu kuna kanuni moja ya maisha inasema, chochote apandacho mtu ndicho atakachovuna. Ukipanda ukarimu utavuna ukarimu mwaka huu 2023. Ukipanda choyo utavuna choyo mwaka huu 2023. Ukipanda utu wema, matendo mema, utavuna hicho hicho. Ukipanda uaminifu utavuna hicho hicho. Yaani ukikopa ukalipa kwa wakati, ndivyo itakavyokuwa. Wale wote watakaokopa kwako watakulipa na wewe kwa wakati. Lakini ukishindwa kulipa kwa wakati, na wewe tegemea kuto kulipwa kwa wakati. Ukipanda kudhulumu, tegemea kudhulumiwa sana. Yakobo wakati alipokuwa kijana mdogo, wakati anatoka kwa baba Isaka, alizipata baraka kwa njia ya udanganyifu kidogo. Alitumia udanganyifu akapata baraka. Lakini wakati alipokwenda kwa mjomba wake, na yeye ili azipate sasa baraka, ili ampate mke aliyetaka, alidanganywa. Amefanya vizuri kazi miaka 7, siku anakwenda kupokea mwanamke, asubuhi anakuja kufunua, sio yule aliyemkusudia, amedanganywa na baba mkwe. Kwa nini? Chochote apandacho mtu ndicho atakachovuna. Alimdanganya baba yake, naye akadanganywa na mjomba wake. Na sio mara moja tu, mara mbili. Walipanga kazi, wanapanga ujira, unapofika wakati wa kulipwa anashangaa malipo yanabadilika. Kwa nini? Kwa sababu ni kanuni. Kanuni ya maisha inasema chochote apandacho mtu ndicho atakachovuna. Kwa mwaka huu ukitaka kufanya jambo lolote, tulia kwanza, afu waza, hivi matokeo yake yatakuwa nini? Matokeo ya kuomba na kufunga na kuomba yatakuwa kumkaribia Mungu zaidi. Kwa mwaka huu ukipanga muda wa kufunga na kuomba, maana yake unamkaribia Mungu zaidi. Na unapomkaribia Mungu zaidi, na yeye atakukaribia zaidi, utaona matokeo makubwa. Lakini ukiwa mbali sana na Mungu, basi matokeo yake pia utayaona, na Mungu naye atakuwa mbali sana na wewe. Maana anasema nikaribieni na mimi nitawakaribia. Hiyo ni kanuni. Kumbe ukimkaribia na yeye anakukaribia. Unavyozidi kuwa mbali na yeye, na yeye ndivyo anavyozidi kuwa mbali. Hiyo ni kanuni, haiwezi kupingika. Nachotaka kusema ni kwamba kutenda kwa busara maana yake ni kutumia kanuni stahiki katika maisha, kutumia kanuni zitakazokuwezesha kupata matokeo mazuri katika maisha yako. Matokeo mazuri Yatasababishwa na maamuzi mazuri na matendo mazuri. Ndivyo inavyokuwa katika maisha yetu. Maisha yetu wapendwa, Mungu ameyaweka kwenye uwezekano mkubwa sana wa kupata matokeo makubwa kwa yale tunayoyafanya na yale tunayoamua kuyafanya. Mimi ningesema tu wazi kwamba tunapotangaza mwaka wa kuinuliwa na tunashangilia, mara nyingi naona watu wanapoanza mwaka, kila siku watu wanapiga madebe, kelele zinakuwa nyingi. Utasikia watu wanasema hivi, mwaka mpya na mambo mapya, mwaka mpya na mambo mapya. Sasa haya mambo mapya yanatokeaje? Mwaka awi mpya, mambo yakajifanya yenyewe kuwa mapya. Mwaka unaweza ukawa mpya, mambo yakawa yale yale. Maana kama mwaka unaanza na mawazo yako ni yale yale, matendo yako ni yale yale, njia zako ni zile zile, usitegemee mabadiliko. Mabadiliko yanasababishwa na wewe mwenyewe, kwamba huu mwaka napokwenda kuanza na kusudia kufanya 1, 2, 3. Ni mpumbavu peke yake anayefanya jambo lile lile kwa njia ile ile anategemea matokeo tofauti. Ni mpumbavu peke yake duniani. Anafanya jambo lile lile kwa njia ile ile alafu anategemea matokeo yawe tofauti. Kwa mwenye busara, ambayo Biblia inasema mtumishi wangu atatenda kwa busara, anafanya jambo kwa njia tofauti ili apate matokeo tofauti. Maana Waingereza wanasema difference make difference, kwamba utofauti unaleta tofauti. Lakini ukitaka kufanya kitu kile kile, matokeo yatakuwa yale yale. Kwa hiyo utabadilika chochote. Mabadiliko yanaweza yakatokea kwenye maisha yetu kutegemeana na maamuzi yetu sisi wenyewe. Kama watumishi wa Mungu nilivyosema, Biblia imetuita watumishi wake, tutatenda kwa busara, tutatenda kwa weledi ili tupate matokeo makubwa sana. Ili uweze kupata matokeo makubwa, Biblia inasema tazama mtumishi wangu atatenda kwa hekima. Ili upate matokeo makubwa, Biblia inasema mtumishi, Bwana anasema hivi, mtumishi wangu atafanikiwa, atatukuzwa sana, atapata cheo. Unataka kupata cheo kazini, tenda kwa busara. Utashangaa tu mwajiri wako anakuinua. Unataka kutukuzwa eneo lako la kazi, tenda kwa busara. Unataka kufaulu kwenye mitihani yako na uvuke kutoka kidato cha pili kwenda kidato cha tatu. Unataka kutoka kidato cha nne ufaulu kwenda kidato cha tano. Unataka kutoka kidato cha sita na ufaulu kwenda chuo kikuu. Tenda kwa busara. Ukitenda kwa busara, matokeo yatakuja. Hii tunaweza tukasema katika lugha ya Kisukuma cha ndani ni given set. Given maana yake ni automatic, yani inajitokeza hivyo tu, ambayo haipingiki, haikanushiki, kwamba ukitenda kwa busara lazima utapata matokeo makubwa sana. Ni kusisitize kwamba tunapoanza mwaka lazima tuanze na Bwana, tuweke makusudi mazuri na tutembee katika njia za Bwana, tutaona matokeo yake yanakuwa makubwa. Matokeo makubwa ndio tunayoyatazamia na ndio tunayoyategemea. Tusiuimbe mwaka kuwa mpya na mambo kuwa mapya na tunaishi maisha yale yale, tunafanya mambo yale yale. Tuimbe mwaka kuwa mpya, matokeo kuwa mapya kwa kufanya mambo tofauti. Usifanye mambo yale yale ambayo ulikuwa unayafanya mwaka jana yaliyokufanya ushindwe kupata matokeo mazuri. Kama mwaka jana ukupata matokeo mazuri, sasa mwaka huu badilisha mtindo wa maisha. Maana Biblia inasema katika kitabu cha Wagalatia sura ile ya 6 mstari wa 4, kila mtu na aipime kazi yake mwenyewe, ndipo awe na sababu ya kujisifu. Maana yake ni kwamba angalia mwaka jana ulifanya namna gani, matokeo yalikuwa ya namna gani. Kwa sababu matokeo hayakuwa mazuri, hayakuwa yale uliyoyakusudia, badilisha mfumo wa maisha yako, badilisha njia ulizozitumia mwaka jana ili kupata matokeo makubwa. Kama mwaka jana ulikuwa unaamka asubuhi saa 2, badilisha muda wa kuamka. Huwezi kuamka saa 2 ukapata matokeo makubwa kwenye maisha. Badilisha muda wa kuamka. Kama ulikuwa unaamka saa 1 na umepata matokeo sio mazuri, badilisha muda wa kuamka. Huwezi kuendelea kuamka saa 1 asubuhi na ukapata matokeo makubwa. Kwa watu ambao wamefanikiwa huwa wanachelewa kulala alafu wanawahi kuamka na matokeo yake yanakuwa makubwa. Kwa watu ambao maisha yao yanabaki yale yale, wanawahi kulala alafu wanachelewa kuamka. Sasa chagua mwenyewe, unataka matokeo ya namna gani? Unataka matokeo mabovu kwenye maisha? Chelewa kulala Wahi kulala alafu wahi kuamka. Yaani unalala kama kuku. Saa 12 tayari umeingia kwenye kibanda unalala. Unaamka kama kuku tayari umeshakurupuka, unaona jua limetokeza ndio unaamka kutoka kitandani. Maisha ya kuku yaache. Badilisha mfumo wa maisha. Chelewa kulala, maana yake kuna mambo ambayo bado unayakamilisha. Wahi kuamka, maana kuna mambo ambayo unakusudia kuyafanya kwa siku hiyo ili siku isiende. Lakini kwa nini mambo yanakuwa makubwa kwenye nchi za wenzetu? Ni muda wanavyoutumia. Wanatumia muda kwa busara. Niseme hivi, unapoweka mipango ya mwaka 2023, maana yake unapoweka malengo utatumia vizuri sana muda wako. Maana yake utatumia wisely, utatumia kwa busara muda. Muda utakuwa ni wa thamani kwako. Kama ukiona mtu muda kwake sio wa thamani, maana yake hana malengo. Na kama mtu hana malengo, hana makusudio yoyote, huyu mtu hastahili kuishi. Watu wasiokuwa na maono na malengo huwa wanatakiwa walale. Yaani walale usingizi, maana yake wafe. Ukisoma Biblia inasema vizuri sana. Kitabu cha Matendo ya Mitume sura ya 13 mstari wa 36 inasema kwamba Daudi alipokwisha kulitumikia kusudi la Bwana, akalala na baba zake, akaona uharibifu. Maana yake mwili wake ukaoza. Daudi alipokwisha kulitumikia kusudi katika kizazi chake, yani maana yake alipoishi kwa yale makusudi kusudiwa, alipomaliza alilala. Daudi ameanza kulionyesha kusudi la Bwana kwenye maisha yake mapema. Akiwa na umri wa miaka 17 tunaona tayari anamkabili Goliati. Tayari anajua kwa nini yupo. Ndugu zake wameonewa, ndugu zake wanateswa, anajua yeye yupo kwa kusudi gani. Anamkabili Goliati. Na alipomkabili Goliati, Daudi akaanza kujulikana, akawa noni kwenye mataifa yote. Akaanza kuimbwa, akatungiwa na wimbo kwa sababu amemuua Goliati. Umeona tayari Daudi akaanza safari ya mafanikio yake. Na Daudi aliweza kupanua mipaka ya Israeli kwa kushinda vita, maana alijua kusudi la kuishi kwake. Alipomaliza, amemaliza kazi akalala. Sasa kama wewe huna maono, huna kusudi lolote kusudiwa kwenye maisha yako, kwa nini unaendelea kuishi? Unatakiwa kufa. Unatakiwa kufariki. Yaani ulale usiwepo duniani. Wanaoishi kwenye dunia hii ni wale walio na maono. Wenye malengo ndio wanaopaswa kuishi kwenye dunia hii. Wasio na malengo yoyote, wasio na maono, wanapaswa kulala na babu zao. Waende kule ambapo babu zao walimaliza kazi wakalala, wakasinzia. Ndugu mpendwa msikilizaji, nataka kuambia tu wazi kwamba mwaka huu lazima uanze na malengo. Weke malengo yako na uyasimamie na utende kwa busara. Utaona kuinuliwa, utaona kutukuzwa, utapandishwa cheo. Maana ndivyo maandiko yanavyosema, utapandishwa cheo. Usione watu wanapata promotion unafikiri kwamba inatokeaga hivi tu ghafla. Hapana. Ukiona mtu anapandishwa cheo, anatoka eneo moja hadi eneo jingine, jua ni kwa sababu ametenda kwa busara. Maandiko matakatifu yanasema hata tu shemasi akifanya kazi yake kwa weledi, Biblia inasema atajipatia daraja jema. Mimi natangaza kuinuliwa kwako, na utangaza mwaka huu ni mwaka wa kuinuliwa kwako. Bwana akuinue juu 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 sana. Bwana akuinue katika viwango vya juu. Lakini ndugu msikilizaji, ili Bwana akuinue lazima utende kwa busara. Maandiko yetu ya somo yanatoka kitabu cha Isaya sura ya 52 na mstari wa 13. Nirudie tena, Isaya 52 mstari wa 13, Biblia inasema, tazama mtumishi wangu atatenda kwa busara, atatukuzwa na kuinuliwa juu, naye atakuwa juu sana. Ili Bwana akuinue, tenda kwa busara. Biblia inasema kwa tafsiri ya neno, tazama mtumishi wangu atatenda kwa hekima, atatukuzwa na kuinuliwa juu na kukwezwa. Ili Bwana akukweze, akuinue juu sana, lazima utende kwa hekima. Habari njema tafsiri inasema hivi, Mungu asema hivi, mtumishi wangu atafanikiwa. Mtumishi wa Mungu utafanikiwa.
Natangaza mafanikio yatakuwa sehemu ya maisha yako. Mafanikio yatakuwa halali yako. Ili ufanikiwe na kutukuzwa na kupewa cheo na kupata heshima kuu, lazima utende kwa busara. Habari njema ameweka vizuri sana. Anasema mtumishi wangu atafanikiwa. Ndiyo, kabla sija kuaga na kukuacha sasa, niseme tu maneno machache kwamba huu ni wakati mzuri nikuombee. Wakati napokuaga nikuombee ili baraka za Mungu ziwe pamoja na wewe mwaka huu. Namba za mawasiliano utaziona zinapita hapo chini, namba kwa ajili ya mawasiliano ukiwa na swali lolote, jambo lolote. Lakini pia hizo namba unaweza ukazitumia kwa ajili ya kutuma M-Pesa. Zitakuwa tayari kwa ajili ya kutuma M-Pesa. Utatuma kiasi chochote kwa ajili ya kusapoti kazi hii ya Bwana ili iweze kuendelea, na Bwana atakubariki. Kumbuka wazi ya kwamba unapomtolea Bwana sadaka yoyote kwa moyo wa kupenda, Bwana atakulipa maradufu. Na Mungu wetu ni Mungu ambaye analipa. Tunasema katika lugha ya Kiswahili cha sasa, analipa na chenji na baki. Chochote utakachokitoa kwa ajili ya kazi ya Bwana, naamini wazi ya kwamba Bwana atakulipa. Basi nikuombee baraka mahali ulipo, ili baraka za Mungu ziwe pamoja na wewe unapoanza mwaka huu. Bwana awe pamoja na wewe na mipango yako yote Bwana ifanikishe, ili litimie neno ambalo limesema kwamba utakusudia jambo nalo litafanikiwa. Basi nikuombee ili Bwana aifanikishe mipango yako, lakini pia nikuombee ili utende kwa busara. Nikuombee ili utende kwa busara, ili ufanye kwa hekima mwaka huu. Tuombe mahali ulipo, funika macho yako nikuombee. Baba yetu na Mungu wetu, uketie mahali pa juu sana palipoinuka na kutukuka, umesema katika neno lako kitabu cha Isaya 53 mstari ule wa 12 kwamba mtumishi wako atatenda kwa busara, naye atainuliwa, naye atafanikiwa, naye atatukuzwa. Wajalie wasikilizaji wote ambao wamesikiliza kipindi hiki watende kwa busara. Kila mmoja ambaye anasikia sauti hii, Bwana neema yako iwe juu yake, msaidie na kumjalia kutenda kwa busara ili ayaone matokeo makubwa kwenye maisha yake. Mjalie kutenda kwa weledi na mjalie kuiweka mipango yake na kuitimiza vizuri. Na waweka watumishi wako mikononi mwako, neema yako iwafunike, uwezo na mamlaka yako viwe pamoja nao, walinde na kuwatunza. Natamka baraka zako ziwe juu ya wajoli na watumishi wako kuanzia sasa. Neema yako iwafunike katika jina la Yesu Kristo aliye hai. Bwana akuinue, Bwana akubariki, Bwana akutukuze katika viwango vya juu. Upokee muujiza wako na yote uliyoyatamani mwaka huu yafanikiwe, kama maandiko matakatifu yaliyosema, ashukuriwe Mungu atendaye mambo makubwa kuliko yale tunayoyawaza na yale tunayoyaomba. Bwana akutendee zaidi ya yale unayoyawaza, zaidi ya yale unayoyaomba, katika jina la Yesu Kristo aliye hai ninaomba na kuamini, amen.